Niite nami nitakuitikia media, Jumatano ya maombi.
Yuko upande wako, atakushindia, ajua maana ya machozi.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni sehemu ya mwisho ya somo letu kuhusu walimshika Yona na kumtupa majini. Neno linasema mara tu alipogusa maji baada ya kutupwa, bahari ikawa shwari. Na Biblia inasema kuwa Mungu alikuwa amemwandaa samaki mkubwa ili ammeze Yona. Yona alipowaambia wamtupe majini, hakuwa anatarajia kwamba kulikuwa na njia yoyote imeandaliwa ya yeye kuokolewa. Yona alikuwa anatarajia mauti yake, wakiwa wamembeba na wanahesabu 1, 2, 3. Yona alikuwa anavuta pumzi ya mwisho. Yona aliamini kabisa kwamba huu ndio ulikuwa mwisho wa kisa chake. Kinyume cha matarajio ya Yona, Mungu alikuwa ameandaa mkakati wa kumwokoa Yona. Macho ya Yona yalikuwa hayajauona mkakati huu, lakini Mungu alikuwa ameandaa namna ya kuweza kumwokoa Yona. Wengi mara nyingi tumedhani kwamba samaki huyu alikuwa adhabu kwa Yona. Hapana, samaki huyu alikuwa wokovu kwa Yona. Asingalikuwa samaki huyu, Yona angaliangamia. Samaki aliyaokoa maisha ya Yona. Yona alikuwa anajiandaa kuangamia, lakini rehema ikasema hapana. Rehema ikasema, Yona, huwezi kuishi utakavyo, huwezi kwenda mahali utakako, na kwa kuwa mimi ni Mungu sitaruhusu hata ufe, kwa kuwa mimi Mungu ndiye huongoza yote. Mungu ni kama anamwambia Yona, mimi ndiye mwanzo na mimi ndiye mwisho. Katika hali ya kawaida ni kama unayumbayumba katika maisha, ni kama mambo yako hayatokei, lakini Mungu ameandaa mkakati wa kukuokoa. Yuko samaki mbele yako, samaki ambaye haji kukudhuru, anakuja kukuokoa. Unapoyagusa maji, badala ya kuzama na kufa, kuna samaki atakuja akubebe. Neno linasema Yona anapoingia tumboni mwa samaki anaomba. Siku ya tatu samaki anamtapika Yona. Mathayo anasema kama Yona alivyokuwa tumboni mwa samaki siku tatu mchana na usiku, ndivyo mwana wa Adamu atakuwa kaburini kwa muda wa siku tatu. Neno halisemi kuwa samaki alimtema Yona. Neno linasema samaki alimtapika Yona. Msikilizaji, kutapika siyo kitendo cha hiari. Kutapika huwa ni mchafuko wa tumbo. Ni kama samaki huyu alikuwa anajitahidi kummeng'enya Yona, lakini kila akijaribu kummeng'enya tumbo lake lilikuwa linashindwa. Yona alileta mchafuko wa tumbo kwa samaki bila yeye kuchagua. Samaki anamtapika Yona nchi kavu. Neno linasema kwamba hata ardhi, wakati Yesu amezikwa ndani yake, ilijaribu kummeng'enya Yesu, lakini haikuweza. Samaki kila alipojaribu, kila alipojitahidi kumyeyusha Yona, alijikuta anaishia kukohoa, alijikuta anaishia kuwa na kichefuchefu, hatimaye akajikuta anaishia kumtapika Yona. Msikilizaji mpendwa, sijui umenasa kwenye makucha gani? Ni ombi langu Jumatano ya leo, makucha hayo ya kuachilie, hata kama si kwa hiari yake, lakini kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, makucha hayo yaishiwe nguvu na hatimaye yakutapike, yakutoe, ukapate uhuru wako katika Bwana. Mungu mwema, asante kwa sababu unatupenda. Wewe ni baba yetu. Wengi wetu ni kama tumo ndani ya matumbo ya samaki. Mfalme wa amani, Yona aliomba. Yesu, Jumatano ya leo pia tunaomba. Baada ya maombi ya Yona, samaki alipata kichefuchefu. Bila yeye kuchagua, alijikuta sio kwamba anamtema Yona, alijikuta anamtapika Yona. Yesu, tumenaswa katika makucha ya aina mbalimbali, makucha ya magonjwa, makucha ya madeni, makucha ya migogoro, makucha ambayo yametunasa. Yesu, Jumatano ya leo tunaleta maombi kwako, kama ulivyosababisha mchafuko katika tumbo la samaki. Yesu, mchafuko ukatokee kwa vyote ambavyo vimetunasa. Baba, Jumatano ya leo tukatapikwe, Tukatoke kwenye kila makucha, kila mnyororo uliotushika Yesu, kama Yona tukatapikwe na kuwa watu huru pamoja nawe, tukapate mianzo mipya. Yona hatimaye alirudi katika nchi kavu. Yesu, turejeshe mahala petu. Yona hatimaye alirejea katika mapenzi yako. Yesu, turejeze katika mapenzi yako. Asante kwa sababu ya kisa cha Yona. Asante kwa sababu kupitia kisa hiki Bwana tumepata mianzo mipya. Tunaomba tukiamini kupitia jina linalopita majina yote, jina la mwanao Yesu Kristo.
Na mzigo mzito, nikiwa mpweke mwenye huzuni, waonekana uko mbali.
Amen.
Mara nyingi najiuliza, pendo lako liko wapi? Je, unanijali?